Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Morocco, siku ya Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 1 kamili usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia kweli kweli, kwa sababu Simba wametoka kupoteza katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya ugenini, huku klabu ya soka ya Raja wakitoka kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, ambapo waliweza kushinda bao 5-0. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimerejea nchini Tanzania kikitokea katika nchi ya Guinea ambapo kule walicheza mchezo wa kwanza. Sasa kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kwa sasa kinajiandaa kutoka katika nchi ya Morocco na kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kabla mchezo huu kuchezwa, basi tayari vita ya maneno imehamia katika mitandao ya kijamii baina ya ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba pamoja na ukurasa wa Instagram wa Raja Casablanca, ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kuja na slogan yao inayosema moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu. Mara baada ya Simba kutangaza slogan hii kupitia ukurasa wa Twitter, Raja Casablanca waliweza kureact kwa kile ambacho Simba wameweza kukiandika na kuandika hivi: Hello friends of Simba Sports Tanzania, how is my Swahili? Huyu ni admini wa Raja Casablanca akijaribu kuzungumzia swala la klabu ya soka ya Simba kusema moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hili jambo limeweza kuwashutua Raja Casablanca. Na kwa upande mwingine mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba waliweza kwenda kukomenti katika Twitter ya Raja Casablanca hii ambao walikuwa wanaulizia kwa Mkapa hatoki mtu, moto ni ule ule. Basi mara baada ya Simba kuishambulia akaunti hii ya Twitter ya Raja Casablanca kupitia Raja Casablanca wakaweza kutumia Kiswahili kuweza kuandika maneno yanayosema hivi: tunatoa shukrani kwa mashabiki wa Simba, tukutane Jumamosi. Wakaweka bendera ya Tanzania na emoji ya kijani, kwa maana kwamba Raja ni emoji ya kijani. Kwa chini Simba wakaandika hivi: tunawasubiri kwa hamu, karibuni Tanzania. Hiyo ni klabu ya soka ya Simba pamoja na Raja Casablanca wakiweza kushare idea na maneno kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja Casablanca. Sasa kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, ambapo kocha huyu ni miongoni mwa makocha tishio sana anayetokea Tunisia, ambaye kwa sasa anaifundisha klabu ya soka ya Raja Casablanca. Kocha huyu anafahamika kwa jina la Mondher Kebaier. Mondher Kebaier ameweza kuitahadharisha klabu ya soka ya Simba kwamba kuelekea katika mchezo huu basi yeye anahitaji kupata ushindi ili aweze kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha huyu ameweza kusema kwamba anamjua vizuri mchezaji Clatous Chota Chama, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa sana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na alimshuhudia katika klabu ya soka ya RS Berkane kipindi Chama anaichezea klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo kocha huyu anazijua mbinu zote za kuweza kumdhibiti Mwamba Lusaka kwa sababu alishia kucheza soka kule Morocco katika klabu ya Berkane. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kusema kwamba Simba wakiwa katika dimba la Mkapa wanakuwa wakali kweli kweli, lakini atajaribu kupigana nao ili aweze kupata matokeo bora, kwa sababu ifahamike RS Berkane ni miongoni mwa timu ambayo ina mbinu nyingi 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 sana ambayo wanazitumia wakiwa ugenini hata nyumbani kwao. Ni timu ambayo inaanza kupress kuanzia juu na ni wajanja kweli kweli, na ni timu ambayo inacheza kitimu. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuwaasa wachezaji wake wacheze kitimu ili waweze kuifunga Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja. Je, ni timu gani itaibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.